BMG pamoja daima.
Mheshimiwa Rais wakati ananiteua kuwa waziri wa madini na kabla yake wakati nikiwa naibu waziri wa madini, alichokuwa anasisitiza kwetu kikubwa, watafutieni maeneo ya kuchimba wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Rais anataka wachimbaji wadogo wahame kwenye utaratibu wa mahusiano yao na serikali ni wa mabomu. Uhusiano wa wachimbaji wadogo na serikali huo uhusiano wa kikodi. Unanilipa kodi kama serikali ili nipate fedha ya kujenga barabara, nipate fedha ya kujenga reli, apate fedha ya kununua ndege, apate fedha ya kusomesha watoto wetu. Zile zama za wachimbaji wamepata mahali fulani pa kuchimba, mnakuja kuwaondoa kwa mabomu. Zama hizo zilipendwa. Mheshimiwa Magufuli anataka ninyi wenyewe mshiriki kwenye uchumi wa madini. Na kwa kweli ungeniuliza nani anastahili sifa na heshima kwenye jambo hili, wala sio Doto Biteko, wala mimi nafuata maelekezo yake yeye. Anayestahili kusifiwa leo na haya yote mliyosema na pongezi, mimi sistahili hata robo ya pongezi hizo. Anayestahili ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yeye ndiyo kinara wa jambo hili na yeye hana utani kwenye jambo hili. Anataka wachimbaji wadogo mchimbe kwa haki, mlipe kodi, uchumi wa nchi hii ubadilishwe na sisi wenyewe. Hatuna baba, hatuna mjomba Ulaya, hatuna mtu mwingine wa kubadilisha nchi yetu isipokuwa sisi kwa kutumia rasilimali zetu na nguvu ambazo Mungu ametupa. Na ndio maana yeye anasema hapa kazi tu, na anasema kila mtu afanye kazi, asiyefanya kazi na asipokula. Tumepata fursa katika kipindi hiki wachimbaji wa Tanzania, fanyeni kazi ya kuzalisha, mlipe kodi, wachukieni wanaotorosha madini, mjilinde wenyewe kwenye uchimbaji wenu, asitokee mtu akapoteza maisha kwenye shughuli za uchimbaji. Zingatieni usalama mahali mnapochimba, simamianeni na ninyi wenyewe kwa kutumia kamati zenu za usimamizi, ambianeni ukweli. Msipambane kusema uongo na kusambaza uongo. Uongo haulipi. Sekta hii imejaa watu wengine ni wachimbaji wa sururu, wa excavator, wa sokomoko, na wako kundi dogo la wachimbaji wa mdomo. Hawajui sokomoko, hawajui matimba, hawajui hata trench hawalijui, hata mboraja hawajui, hata chabo hawajui, wanachimbia mdomoni kwa kahawa. Hata kwenye machimbo unaweza ukakuta hajawahi kufika, ila hapa yupo anatafuta ajenda ya kupeleka kwenye kahawa jimboni. Ninazungumza na hao wachache ambao hawajawahi kuchimba kwa mikono yao, wanachimba kwa midomo. Kazi yao ni kuzungumza maneno ya uongo. Hapo unapochimba hakuna dhahabu, wakati yeye sio jiolojia, hajawahi fanya chochote na wala hajui dhahabu. Hao wanaturudisha nyuma na kazi yao ni kuwagonganisha nyie. Leo tumekutana hapa kwa furaha. Sisi sio mtabiri, lakini nataka niwaambieni tutarudi hapa kwa ajili ya migogoro. Lazima mtagombana. Mimi ndo kinachoniuma wachimbaji wetu. Watu wanaotafuta pesa huwa hawataki maneno. Mnachukua muda mrefu kusingiziana na maneno mengi ya uongo. Mkuu wa wilaya atasingiziwa, RMO atasingiziwa, viongozi wanaosimamia. Mwingine mahali fulani ameamua kuchimba, ameambiwa hili duara ni hatarishi, anapiga simu kila mahali, tunaondolewa sisi wanyonge, wawekwe matajiri. Baadaye alivyorudi kesho yake hilo duara likamfunika akafa. Nani anapata hasara? Si yeye? Penda nini? Kwa kweli kama kuna ujumbe nimekuja nao wa kuambia hapa, ni wachimbaji wadogo mwache migogoro. Hatuwezi kugawa leseni kesho tukarudi tena kugawa migogoro, kesho tukaanza kujieleza hili ni kweli, hili sio kweli. Kila mtu ametafuta leseni kwa matashi yake mwenyewe. Hakuna mtu aliyekufuata nyumbani, chukua leseni hapa, au yupo aliyelazimishwa hapa? Umekuja mwenyewe kwa mapenzi yako, unatamani uchimbe upate.
Kesho mtakapoanza kupata, Mungu ataweka utaratibu wa kupata kila mtu kwa nafasi yake. Kuna atakayepata leo, kuna mwingine atapata kesho, kuna mwingine atapata kesho kutwa, na yuko hatapata kabisa. Lazima tuambiane ukweli. Ndio maana kwenye machimbo sisi zamani tulikuwa tunaita komalawe. Komalawe maana yake nini? Kozumarwa. Kozumarwa maana yake nini? Maana yake mahali ambako uwezekano wa kukosa ni mkubwa zaidi kuliko kupata. Sasa wewe umekosa, unamchukia aliyepata, unatenda dhambi. Haiwezekani kwenye madini eti kila aliyefanikiwa anawadhulumu ninyi, haiwezekani. Na bahati njema iliyopo serikali ya awamu ya 5, hakuna mwenye pesa mwenye nguvu kuliko serikali, hayupo. Sasa fanyeni kazi kwa kupendana. Mheshimiwa DC, mimi nisingependa kabisa turudi hapa tena kuja kukamata kamata watu, hapana. Mtaunda uongozi wenu wa kusimamiana, muamini uongozi wenu. Kuna kawaida ya kiongozi yoyote kwenye rashi hizi au kwenye leseni hizi zilizoundwa kwa njia ya ushirika, akitokea mtu anasimamia utaratibu akawa mkali, mnamtengenezea zengwe, huyu hafai, na maneno mengi. Mimi napata message nyingi, nazungumza na wachimbaji wengi. Ni kweli wako wanakuambia ukweli, lakini wako wengi wanasema uongo. Bahati mbaya sana, wachimbaji wadogo wa Tanzania sehemu kubwa wasingependa kusimamiwa na wala wasingependa kulipa kodi, wangependa wachimbe wanavyotaka, wasilipe kodi, mtajua wenyewe. Sasa hatuwezi kuendesha nchi kwa namna hiyo, lazima tuambiane ukweli. Hapa alikuwepo mzungu, ameondoka. Kitu alichotuachia mzungu ni mashimo. Hiyo aibu tunataka tuiondoe kupitia ninyi. Kesho akija mzungu aje akute wako wa Tanzania hapa wanachimba na wamebadilisha Nzega yao. Ndio maana mkuu wa wilaya anasema jamani, mkipata hizo pesa mjenge nyumba hapa. Na bahati njema wachimbaji wetu wa sasa hivi sio kama wa miaka ya 80. Huwa nawaambia mnazungumza wachimbaji wa zamani ndio wale ambao eti akipata hela anapanga makreti ya soda ya kulinga. Ale wasembiwa gegea. Hayupo mchimba wa sasa hivi, wote wajanja. Usione wamekaa chini hapa, wana malengo. Ni kweli kuna mwingine akipata lazima aburudike, ila hawaburudiki kupitiliza kama zamani. Ukiona wa hivyo ujue sio tu kwenye machimbo, hata ungempeleka kulima miwa akipata hela atafanya hivyo hivyo. Wachimbaji wa sasa hivi wanajua nikisha kutoa mifuko, kuna mfuko wa inspector, kuna mfuko wa serikali, kuna mifuko ya kwake. Atachukua mifuko yake, atatengeneza homeka, atadundika hilo homeka, atakuja kuozesha. Anajua humu ndani nitapaswa kununua cyanide, nitapaswa kununua lime, nitapaswa kununua carbon. Anajua baada ya hapa nitaenda kwenye erosion. Kwenye erosion kuna gharama kiasi fulani. Anajua nikishatoa gharama ya erosion itatokea dhahabu. Humo ndani ya dhahabu kuna 7% ya serikali ataitoa. Anajua faida yangu ni hii, atachukua faida kiasi fulani, ataweka mfuko huu, faida nyingine anaenda kuozesha homeka nyingine. Ndio mchimbaji wa Tanzania wa sasa hivi. Wale wa zamani wa kwamba wewe nipe yoyote niondoke, walikomea kipindi cha Kinjeketile Ngwale, siku hizi hawapo. Na nyinyi waombe wachimbaji wa Nzega, mkipata pesa mwekeze kwenye mambo mengine. Mmeelewa ndugu zangu? Mwekeze kwenye mambo mengine, msihangaike kwenda kutumia fedha zikaisha. Sasa hapa kuna eneo limetengwa hapa kwa ajili ya mialo. Nimemweleza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, eneo la mialo tutakalotumia ni hili eneo ambalo halina miti. Kule kwenye miti tusiguse. Msikubali kukata mti. Tunzeni mazingira. Tunagawa leseni leo, nisingependa nije nirudi hapa nikute hapa amegeuka jangwa, itakuwa aibu kwetu sote. Miti hii ilindwe, itunzwe. Mimi kule kwetu Bukombe kuna watu wanachimba kwenye kamsitu, ukienda utakuta miti yote iko sawa na watu chini wanachukua dhahabu na maisha yanaendelea. Na hii tunataka kuthibitisha kwamba Watanzania sio waharibifu.
Kwa nanyi hapa mtakapoanza kuchimba, mchimbe kwa misingi ambayo hamharibu mazingira, lakini mchimbe kwa misingi ambayo hamhatarishi maisha yenu. Kuna leseni moja imetolewa hapa kwenye piti. Nimeongea na wenzangu, tumekuta kuna watu wanachimba mle kwenye piti. Ile piti mkiruhusu watu 1000 wakaingia humo mara moja bila utaratibu, mwe na hakika mtazika watu 100. Mimi napenda kusema ukweli, lazima mweke utaratibu. Walio na leseni eneo hilo lazima waje na mpango mzuri wa kusimamia uchimbaji kwa namna ambayo hata tokea hata mtu mmoja, sio tu atakufa, lakini ataumia kwenye uchimbaji ule. Hilo ndio la msingi sana. Na kwa hiyo RMO na Mheshimiwa DC niwaombe hapa mshirikiane pamoja kusimamia utaratibu mzuri wa namna ya kuchimba kwenye eneo bila kuathiri maisha ya watu. Mtakwenda kuchimba ndio, lakini kabla hamjaanza kuchimba lazima tuone mpango wa kuhakikisha kwamba watu wako salama kwenye eneo hilo. Ungeniuliza mimi binafsi, ningesema hiyo leseni tusiitoe kwanza, tukubaliane. Lakini hiyo leseni wacha tuitoe kwanza, alafu tukisha kuitoa uchimbaji wenyewe ndo tupeane utaratibu mzuri wa kupasimamia. Ninasema hivyo kwa sababu hata nyinyi nendeni mkaangalie. Nimeenda pale nimekuta kuna wakina baba wanapanda na mifuko. Kwanza panateleza. Ukiingiza watu wengi pale wakifa, kila mtu atatushangaa kwa nini mlifanya hivi. Kwa lazima tuwekeane utaratibu mzuri wa namna ya kupasimamia hapo. Mheshimiwa DC, hilo nimeona niliseme ili wasije wakasema umelitengeneza wewe. Wajue mimi ndo nimeliagiza. Kama kuna mtu akunilaumu anilaumu mimi. Lazima tukubaliane tunachimbaje kwa utaratibu gani na watu wabaki kuwa salama kuliko kuhatarisha maisha ya watu.
BMG pamoja daima.